Sisi tunaenda kumfunga tena. Au mechi hii tucheze wale mashabiki wenyewe nini? Hiyo ya kufungua ligi.
Leo ya biriani umeliona kweli leo?
Leo sijaona mpira biriani. Kwa sababu hata hali ya uwanja mimi nimeona mpira wa ushindi, yani mpira butu, yani lile mpira fulani, mpira ambalo linataka kombe tu, yani mpira kombe kombe tu, yani limekaa kikombe kombe. Lakini sisi nia yetu kubwa ni kuja kutetea kombe letu. Unajua ndugu zetu kinachowaponza wanaongea sana. Wao kutufunga tarehe 3. Wao kutufunga tarehe 3. Jamani wana Simba, mnanisikiliza? Si mnanisikiliza? Haya tulieni basi.
Fanya mambo yetu.
Wao kutufunga tarehe 3, tulikuwa tunatimiza majukumu. Huwezi kumpiga mkako mbele ya mkwe bwana. Tumeacha kwa sababu mama alikuwepo na tuliamini kwamba ni furaha pekee ambao watabaki nayo. Hawana furaha nyingine yoyote. Tumenielewa? Furaha ambao wapo nayo wao ni kutufunga sisi. Sisi sasa hivi hatupo kwa hizi level za kumfunga mtu ndo tushangilie. Si umenielewa? Level zetu sisi sasa hivi tunataka kuchukua tena makombe. Yaani tuyajaze. Yaani hata likija kombe la bata, labda tuache. Sisi tuliachia kombe la mshahara wajibu la Mapinduzi ndio la kwao. Na wakiendelea kubishana tunaomba TFF. Kwa nini mechi ya ufunguzi wa ligi msituachie mashabiki tukacheza? Tunawaonea. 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 Na niliwaambia kwamba kikombe ambacho watakichukua ni kikombe cha kahawa, kikombe cha ligi kuu hawakipati. Kama tulivyosema ni back to back mara 10 mfululizo, na ninaamini kwa uwezo wa timu yangu hizo zitafika. Kwa hiyo wao wajipange, tunakwenda kuanza msimu mpya 2021 2022. Wasajili upya, wasajili vizuri. Si umenielewa? Kwa hiyo wajipange, wajipange. Hapa ndo Kigoma ndo machinjio yao yalipofikia. This is Simba. This is